Una mashaka na Steven Mukwala kufanya vizuri kwenye kikosi cha Simba?
Ndio maana nikasema hizi ni ligi mbili tofauti. Kwamba kuna uwezekano yani kwa mshambuliaji kwa staili yake ya uchezaji,
Tukiachana na status tu ya ligi, kwa mchezaji yeye binafsi.
Yeye binafsi ni mchezaji mzuri, lakini kufanya vizuri pia Tanzania ni jambo ambalo linahitaji pia muda. Ndio maana nikasema kama atafanya vizuri, yani ina maana ni mtu ambaye kwa alikotoka amefanya vizuri kwa staili yake ya uchezaji na klabu ya Simba inavyocheza ni vitu ambavyo vinaendana. Issue inabakia sasa kwenye klabu ya Simba namna ambavyo ataenda kutumika zaidi. Sio Simba tu, timu nyingi zimewahi kusajili wachezaji wazuri kutoka nje wakaja hapa wakashindwa kufanya vizuri. Ni msimu uliopita tu Yanga walimchukua mshambuliaji yule kutoka Ghana yule nani huyu Yes, Hafiz Konkoni.
Yakuba Sonye. Hafiz Konkoni.
Alikuja hapa akiwa na takwimu nzuri sana, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa kukliki kuingia vizuri mpaka mwisho wa siku akaja akaondoka. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji anaweza kawa mzuri kwenye timu A vizuri na akafunga magoli mengi, lakini ukamleta timu B bado akashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa Steven Mukwala tangu akiwa Uganda mimi nimemtazama, akafika pia Ghana kule nimemwona pia kwenye mechi tofauti tofauti ambazo nimepata nafasi ya kuzishuhudia. Amekuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango chake, lakini kufanya vizuri kule haimaanishi kwamba akija Simba pia atafanya vizuri. Kuja Simba kufanya vizuri ni swala ambalo linahitaji muda na namna ambavyo atapokea kwa urahisi yale maelekezo ambayo mwalimu atampa. Wasiwasi ni kwamba anakuja kwenye Simba ambayo inatengenezwa upya, lakini kutengenezwa kwake Simba upya kunakuja na vitu vingi sana ambavyo vinasababisha hiyo hofu itawale. Cha kwanza ni kwamba watakuja wachezaji wengi wapya ambao wanahitaji muda kuandaliwa vizuri. Cha pili, bado hatujui kwamba timu itabakia na Juma Mgunda ama atakuja kocha mwingine. Ahmed kasema sasa hivi kocha wa Simba ni Mgunda, lakini tunajua tamaduni za timu zetu hizi huwa mara yani wanaweza kazungumza kitu leo kesho kikabadilika. Maanake kama kocha atakuwa ni mwingine na sio Mgunda, na mpaka sasa hivi kama hawajampata bado, ina maana huyo mwalimu ambaye anakuja naye atakuwa atamkuta mchezaji mpya na atakuta wachezaji wengine wapya. Hatujui pia naye atakuwa na mfumo wa aina gani, aidha utamfeva mchezaji ama hautamfeva mchezaji. Kwa hiyo kwa takwimu zake alikotoka sio mchezaji mbaya, lakini anavyokuja kwenye klabu ya Simba anahitaji sasa muda kufikia kufanya kile ambacho mashabiki wanataka afanye, lakini pia uwepo kocha ndio ambaye pia tunamtegemea kumtengeneza zaidi ili aweze kufanya vizuri zaidi kama ambavyo watu mashabiki wa Simba wanatamani kuona anafanya.
TV3, TV3, Game on.